Naam, leo ni Ijumaa kama Ijumaa nyingine, lakini kwa msikiti wa Balaz Miniazim uliopo Isanga jijini Mbeya umekuwa tofauti baada ya kutembelewa na ugeni mzito kutoka Dar es Salaam. Sheikh Dr. Kamal ameongozana na msafara wake kuja kuzungumza na Waislamu wa jiji la Mbeya, na Ijumaa ya leo kupata bahati ya kuweza kutoa hotuba katika msikiti huu wa Balaz bin Azim. Hotuba ya Dr. Kamal imelenga zaidi jinsi ya kuishi na watu ambao sio Waislamu, jinsi ya kulipiza mabaya kwa wema. Hotuba hii kwa ujumla imelenga amani. Endelea kuangalia LOLEZA TV kwa ajili ya hotuba hii ya Dr. Kamal. Mwanzo Sheikh Zubeir aliweza kuelezea kwa ufupi maana ya hotuba hii ya Dr. Kamal.
Baada ya hapo akaingia moja kwa moja kwenye anwani ya hotuba yake ya leo, hotuba inayosema usamehevu wa Uislamu na namna gani Uislamu ulivyokuwa umetupilia mbali aina mbalimbali za vitendo visivyokubalika. Uislamu ni dini ya kusamehe. Uislamu ni dini ya msamaha. Uislamu ni dini nyepesi, na katika hilo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mwepesi, awe ni mwenye kusamehe katika mambo yote na miamala yote. Alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, samehe halafu amrisha mema na wapuuze wote majahil. Akasema iliposhuka aya hii, Mtume Muhammad alimuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, ma hadha ya Jibril, hiki ni kitu gani? Yani Mungu anamaanisha nini? Akamjibu Mtume, akamjibu Jibril kwa kumwambia, Jibril akamjibu Mtume kwa kumwambia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uwe ni mwenye kumsamehe yule aliyekudhulumu na kumpa aliyekunyima na umuunge yule aliyekutenga. Na Mtume Muhammad akasema tena kwamba, akasema man yuhramu rifqa yuhramu alkhair, yeyote ambaye amenyimwa upole, yeyote ambaye amenyimwa huruma, yeyote ambaye kanyimwa kuwasamehe watu, basi huyo atakuwa amenyimwa kheri zote. Baada ya hapo shekhe miongoni mwa wanaotarajia kuyazungumzia ni asamahatu fil bai'i washira, msamaha katika biashara, kununua na kuuza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema Mwenyezi Mungu amrehemu au Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu yeyote ambaye ni mwepesi anapouza, mtu yeyote ambaye ni mwepesi anaponunua na mwepesi wa kudai. Yani mtu ikiwa anadai lakini kwa kutumia njia nyepesi, njia nzuri, muamala mzuri. Mtu anapokuwa anadai deni lake au anawauzia watu au ananunua lakini ana wepesi katika miamala yake hiyo, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia miongoni mwa ambayo atayazungumzia samahatu Sheikh Kamal ni msamaha kwa mtu ambaye amekutukana au amekuudhi, as-samahatu ma'a man sabbaka au adhak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa amesema, ala akhbirukum bil mu'min, je, nisiwafahamishe mu'mini ambaye imani yake imekamilika? Mtume akaendelea kwa kusema, man aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim, ni yeyote ambaye watu wana imani naye katika mali zao na katika nafsi zao. Yani mu'mini wa kweli ni yule ambaye watu hawana shaka naye katika mali zao, haibi, hanyang'anyi, hapori, lakini na yule ambaye ana amani, watu wana amani naye katika nafsi zao, hampigi mtu bila ya sababu za msingi, hamuumizi mtu, hamvunji mtu na madhara mengine yanayotokana na viungo vyake vya mwili. Na Mtume akaendelea kusema, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ambaye Uislamu wake umekamilika ni yule ambaye watu wamesalimika na madhara yatokanayo na ulimi wake na madhara yatokanayo na mikono yake. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu au waumini wamesalimika na madhara yatokanayo na ulimi wake na mikono yake, bali amesema watu. Maana yake katika watu wapo ambao ni Waislamu na wapo watu Yule ambaye anashika upanga, si yule ambaye anajivisha mabomu kama inavyodhaniwa leo katika jamii ulimwenguni kote, bali mtu ambaye anapambana, anapigana jihadi kwa ajili ya Allah ni yule ambaye anapigana jihadi na nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Mtume akaendelea kwa kusema, walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, na mtu ambaye amehama si yule aliyetoka Mbeya akaenda Dar es Salaam au akaenda nchi fulani, ni yule ambaye amehama madhambi na makosa ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, fadilatu Sheikh, miongoni mwa mambo ambayo atayazungumzia ni as-samahatu ma'a ghairi almuslimina fi silmi wal harbi, ni msamaha baina ya wasiokuwa Waislamu katika hali ya mapambano na katika hali ya amani. Uislamu pia umeweka utaratibu namna gani watu wanatakiwa wawe na amani katika hali ya vita, wasiokuwa Waislamu wawe na amani kwa wasiokuwa kwa Waislamu, na namna gani wasiokuwa Waislamu wanatakiwa wawe na amani katika hali ya vita na katika hali ya amani. Katika vita anasema katika vita ambapo mara nyingi huwa hutokea roho za watu mbalimbali zinatolewa na hutokea damu mbalimbali kumwagika katika miji mbalimbali na katika nchi mbalimbali, baina ya watu wazima na watoto, baina ya wanawake na wanamume. Uislamu pia huko umeamrisha msamaha na uadilifu, waharama dhulma, lakini pia ukaharamisha dhulma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipeleka jeshi, kikosi fulani kwenda sehemu fulani kwa ajili ya mapambano, anawaambia intaliqu bismillah, nendeni kwa kutafuta baraka katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala millati rasulillah, na kupitia mwenendo na mfumo na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akawaambia la taqtulu shaykhan fania, msiue watu wazima, wala tiflan saghira, wala watoto wadogo, wala mraa, wala msiende kuwaua watoto wanawake, kwa sababu wanawake hawa ni dhaifu, kwa sababu watoto wadogo na wazee vikongwe hawa hawana makosa yoyote, wao wenyewe wanahitaji kuhurumiwa. Wala ashaba sawami'i wa aslihu. Mtume akaendelea kuwasisitiza, nendeni mkatekeleze yaliyokuwa mema, yatakayowavuta watu wauone Uislamu ni dini iliyokuwa sahihi. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, nendeni mkafanye ihsani na wema, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda zaidi wanaofanya ihsani. Anasema Shekhe, msamaha huu na tabia njema hizi zinazotakiwa zioneshwe na Waislamu katika hali ya mapambano, katika hali hii ya mapambano, unaonaje msamaha huu ikiwa unafanyika katika hali ambayo kuna amani, kama ambavyo sisi tunaishi katika nchi hii na wasiokuwa Waislamu tunaishi nao kwa amani katika miji hii na mikoa hii ambayo sisi pengine Waislamu ni wachache. Unaonaje tukizichukua tabia hizi na tukawa tunaishi nazo katika jamii kama hii, ili mradi ifike mahala wauone na wayaone mazuri ya Uislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, la yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hakika Allah hajakukatazeni ninyi kuhusu wale ambao hawajakupigeni vita na kuwatoa kwenye miji yenu na kwenye majumba yenu, kuwafanyia wema na kuishi nao kwa uadilifu. Hakika Allah huwapenda zaidi waadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, yeyote atakayeua mtu yeyote muahadan, mtu ambaye ni Muislamu lakini wamekubaliana kuishi naye kwa amani mtu huyo, Mtume anasema lam yarah raihata aljanna, mtu huyo siku ya Kiyama hatopata harufu ya peponi. Wa inna rihaha la yujadu fi masirati 40 ama, na hakika harufu ya pepo hupatikana kwa mwendo wa miaka 40, kwa kutumia ndege, kwa kutumia gari, kwa kutumia usafiri wa aina gani wowote ambao usafiri wa aina yoyote utakaoudhania wewe utatumia mwendo wa takriban miaka 40 mpaka kuifikia huko iliko harufu ya pepo, sio pepo yenyewe, harufu ya pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lam yajid rihaha wala yashimaha, hatoipata harufu ya pepo wala hatoinusa. Na Mtume Muhammad akaendelea kusema, yeyote ambaye atamdhulumu mtu ambaye si Muislamu au akamvunjia hadhi na kumvunjia heshima Jambo ambalo liko nje ya uwezo wake au akachukua chochote kutoka kwake, basi na yeye mwenyewe kulipia. Mtume Muhammad anasema fa ana hajijuhu yauma alqiyama, mimi huyu nitagombana naye siku ya Kiyama, kuonesha uharamu wa kuishi na watu wasiokuwa na Waislamu kwa kuwadhulumu na kutowafanyia uadilifu na kuwafanyia lolote lile la kuvunja heshima zao au hadhi zao. Hadithi hii amepokea Imamu Abu Daud. Baada ya hapo shekhe anaendelea kusema kwa
لا تمثلوا، إذا قتلت لا تقطع يدا ولا رجلا ولا أنفا، لا تمثلوا ولا تقتلوا طفلا ولا شيخا كبيرا ولا امرأة ولا راهبا في صومعته، وأصلحوا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. في حال الحرب، حال الحرب عفو وسماحة مع الأعداء، لا غدر لا خيانة. هكذا علمنا في حال الحرب، فماذا علمنا في حال السلم؟ في حال السلم، ونحن الآن في حالة سلم بحمد الله في تنزانيا وفي الكثير من البلاد الإسلامية. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حال السلم: من قتل معاهدا بيننا وبينه عهد، سائح جاء يزورنا هنا، أو زائر يزورنا من غير المسلمين، بيننا وبينه عهد وأمان. النبي يقول: من قتل معاهدا أو معاهدا لم يرح رائحة الجنة، لا يشم رائحة الجنة، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 40 عاما. لا يشم رائحة الجنة أبدا. لا، لماذا؟ غدر وخان العهد. أدي الأمانة لمن ائتمنك ولا تخن من خانك. هكذا علمنا صلى الله عليه وسلم. وفي القرآن: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم. ماذا نفعل معهم يا ربنا؟ قال: أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. برهم في أعيادهم وفي احتفالاتهم، وواسيهم في حال الحزن، وكن معهم في حال الفرح، مواساة ومحبة ونشر المحبة ونشر السماحة ونشر السلام. أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين، يحب الذين يحسنون إلى الناس. هكذا علمنا ديننا، فمن خالف فلم يتعلم من الدين شيئا، وليس من المسلمين في شيء، بل خالف الإسلام وتعاليم الإسلام. هكذا هي سماحة الإسلام مع غير المسلمين. بل قال نبينا صلى الله عليه وسلم.
Baada ya hotuba hii tulipata neno kutoka kwa Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam ambaye pia ameongozana katika msafara huu kuja kuongea na Waislamu wa jiji la Mbeya. Alikuwa na maneno machache ya kusindikizia hotuba hii. Karibu.
Ziko dini zaidi ya moja, lakini Uislamu unatamka wazi kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakika mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu unaotambuliwa ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ndiyo mfumo sahihi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuridhia mwanadamu, lakini Uislamu huo huo bado Zetu, tabia za mumin wa Kiislamu zinatosha kuwa ni dawa kubwa za kumvuta mtu katika Uislamu kabla hata ya maneno